Kuona mwanga asubuhi uliopenya pembezoni mwa dirisha lako ni ishara tosha ya kwamba umebahatika kuiona siku ya leo. Lakini kuna mwingine hajapata bahati ya kuona huo mwanga uliopenya pembezoni mwa dirisha lake, ila ametawaliwa na kiza kinene kilichoacha vilio vyenye machozi ya uchungu kwa watu waliomzunguka, wakijisemea mioyoni mwao, kwa nini umeyaruhusu haya? Huku wengine wakitoa sauti za minong'ono, hakika mtu huyu alikuwa ni mwema, wala hakuwa na makuu, alikuwa ni mtu wa watu. Kiukweli tulimpenda sana, ila amependwa zaidi yetu. Ama hakika inauma sana, ila apumzike kwa amani. Je, wewe uliobahatika kuona huo mwanga uliopenya pembezoni mwa dirisha lako siku ya leo, hivi ulishawahi kujiuliza maswali haya? Pindi utakapotawaliwa na kiza kinene kitachokufanya ushindwe kuinuka, kupapasa, kushika chochote wala kusema na yeyote karibu yako. Je, ni nani wa kwanza kupokea taarifa zako kuwa haupo tena duniani na atazipokea vipi? Au na ndio itakuwa tiketi ya kuondoka duniani kwa mshtuko mkali juu ya taarifa zako? Vipi kuhusu baba mwenye nyumba yako? Ataruhusu msiba wako ufanyike kwenye nyumba yake aliyekupangisha vile vyumba viwili vya uani? Na ni kweli kazini kwako watasimama kufanya kazi mpaka msiba wako utakapoisha? Ama atatumwa mmoja wa wawakilishi kuja kuwakilisha akiwa na bahasha mkononi iliyobeba salamu za lambilambi, wafanyakazi wenzio wakiwa bize na kazi pale ofisini? Umeshawahi kumfikiria huyu mama aliyekuweka tumboni kwa miezi 9 iliyo na misukosuko na taabu nyingi ambazo hazikumfanya akate tamaa mpaka alipoingia kwenye chumba cha leba? Hali yake itakuwaje atapokuacha futi 6 shimoni? Utaelewa vipi chozi litakalodondoka kwa mkeo akilia kwa uchungu huku akimtazama mwanao asiyeelewa chochote kinachoendelea mahali hapo? Ama anahofia juu ya mawifi zake na mashemeji zake wanaosubiri msiba uishe wachukue funguo, kadi na hati zote ulizoziacha juu ya kabati chumbani kwako. Hivi unamwachia nani mzigo mzito wa madeni yaliyo na riba kubwa isiyo na mfano? Ama baada ya wiki moja tutakutana na maandishi mekundu yaliyoandikwa kwamba nyumba hii inauzwa ama nyumba hii ni mali ya benki. Je, ni kweli umeshawahi kufikiria wale jamaa na marafiki zako mliokuwa nao kwenye shida na raha, ni kweli watachimba kaburi lako ama wataosha mwili wako au watabeba jeneza lako kukusindikiza kwenye safari yako? Jambo la mwisho, japo yako mengi, lakini unafahamu huko unakokwenda kuna taarifa juu ya ujio wako na wamekuandalia makao yako. Sasa kwa nini unafahamu, lakini cha ajabu hujaandaa safari yako, angali kila siku unaona tukiwasindikiza ndugu jamaa na marafiki katika safari hiyo ambayo iko wazi kwa kila mmoja, ataanza safari muda wowote na saa yoyote. Ama hakika maswali haya yana fumbo kubwa sana kwenye maisha yetu. Mimi, wewe, tujiandae sasa. Safari yetu haifahamiki siku wala saa pumzi yetu itakapokata. Asanteni tena kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Bryson Kivuli, tukutane tena kwenye makala nyingine.